Bado tunaendelea kuwatembelea wadau wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na sasa hivi tuko kwenye Bodi ya Maziwa Tanzania TDB. Bodi ya Maziwa, na hapo mbele unaona kidogo kuna mdau wa maziwa na chombo fulani cha maziwa unaweza ukakiona. Hapa mbele ya Bodi ya Maziwa kiukweli tulikuwa tukija tu tutafikiri tutakuta mapakti ya maziwa hapa. Nimemkuta msajili mwenyewe, atajitambulisha jina, itambulishe bodi yako, utuambie kwenye Nane Nane umetuletea nini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa George Mtani Msalya, kama ulivyotambulisha, msajili wa Bodi ya Maziwa Tanzania. Bodi ya Maziwa Tanzania ni taasisi ya serikali na sisi pia tumeundwa kwa sheria ya Bunge, sheria namba 8 ya mwaka 2004 sura 262. Na sheria hiyo imetupatia majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kusimamia sekta ya maziwa au tasnia, wengine tasnia, wengine ta sekta. Kwa hiyo tunaisimamia katika mambo gani? Tunaisimamia kuhakikisha kwamba maziwa yanapatikana nchini, kwa sababu maziwa ni chakula. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapata uhakika wa chakula. Tunasimamia kuhakikisha kwamba maziwa yatapatikana nchini, yaweze kupatikana kwa ajili ya chakula. Lakini tunafahamu pia kwamba maziwa ni biashara. Kwa biashara kubwa sana ya maziwa inafanyika duniani. Hapa Tanzania maziwa yanayozalishwa yanakadiriwa kuwa ya thamani ya dola bilioni 1.26. Ni pesa nyingi. Hizo zote zinatakiwa kuingia kwenye mifuko ya Watanzania, wazalishaji wa maziwa na watu mbalimbali wanaofanya biashara yao huko kwenye tasnia yetu ya maziwa. Jukumu la pili, tumepewa jukumu la kuwaratibu. Tasnia ya maziwa ni sekta ya maziwa kwa ujumla ni sekta ya wadau. Wako ndugu zetu wazalishaji wa maziwa, wafugaji, wanazalisha maziwa ili tuweze kuyapata. Lakini wako watu ambao wanafanya ukusanyaji wa maziwa. Yakishazalishwa huko yanakopatikana maeneo mbalimbali ya nchi, ni yanasafirishwa kupelekwa maeneo ambako yanahitajika kwa ajili ya matumizi. Wako wao wakusanyaji. Lakini tutazungumza baadaye, wako wenzetu wasindikaji. Tutaona kwamba maziwa ili tuyatumie ni vizuri yakaongezewa thamani. Yasipoongezewa thamani, maziwa yanaharibika haraka. Ni chakula bora kizuri kabisa, lakini yanaharibika haraka kama hatutayatunza vizuri. Kwa hiyo lazima yasindikwe. Kwa hivi wako wenzetu wasindikaji. Wako walaji, wale wanaotumia, wale wa mwisho. Kwa hiyo hao wote ni wadau na wengine wengi hatutawataja kwa sababu ya muda. Kwa hiyo hawa wote lazima tuwaratibu vizuri, tuwaunganishe. Tumuunganishe mkusanyaji, tumuunganishe msindikaji, kwa sababu bila soko ina maana tutapata mahali pa kupeleka maziwa, maziwa hayatakuwa biashara. Bila mlaji hatutapata pa kupeleka maziwa, lazima maziwa yaliwe ili soko liendelee kupatikana. Lakini jambo la tatu ni uhamasishaji. Tumepewa jukumu la kuhamasisha. Utagundua kwamba hapa Tanzania bado ulaji wa maziwa uko kwa kiwango cha chini. Kwa takwimu tulizo nazo hapa nchini, ulaji wa maziwa bado uko kwa kiwango cha lita 62 kwa mtu kwa mwaka, kiasi ambacho ni kidogo. Mashirika ya kimataifa ya kilimo na lile la afya duniani yanapendekeza kwamba angalau kila mtu angekunywa lita 200 kwa mtu kwa mwaka. Kiasi hiki ni kidogo. Sisi bado tuko juu kidogo ya robo ya kiasi ambacho kinatakiwa. Majirani zetu nchi za Kenya, Uganda wako juu kidogo kwetu. Rwanda wako juu kidogo. Ni nchi ndogo lakini wako juu yetu kidogo. Kwa hiyo tunadhani tunafikiria kwenda huko. Kwa hiyo hatutakwenda huko kama hatutahamasisha. Kwa hiyo tumepewa jukumu kubwa la kuhamasisha watu wanywe maziwa, watu wafuge, wazalishe maziwa yapatikane, kwa sababu yasipopatikana pia hatutayapata hayo ya chakula. Kwa hiyo tumekuja hapa Nane Nane kuyasema mambo hayo. Kuhakikisha wadau wanapatikana, tunafahamisha kule waliko, wanapatikana wapi na matakwa. Tuna matakwa, sheria ina matakwa, mambo yanayohitajika. Nimeshazungumza awali kwamba tunasisitiza hapa kwenye mabanda yetu ya Nane Nane kwamba tutumie maziwa yanayofahamika ubora. Sikamue tu na kutumia, hatutajua, kwa sababu ili maziwa yapatikane lazima tujue hali pia ya mnyama. Unaweza ukanywa maziwa kumbe mnyama yule alikuwa ni mgonjwa na huenda ule ugonjwa umekwenda kwenye maziwa, au vimelea vinavyosababisha magonjwa vimeingia kwenye maziwa. Kwa hivyo ni muhimu sana walaji wa Tanzania watumie maziwa ambayo yanafahamika ubora. Maziwa yanayofahamika ubora ni yale ambayo yamepita katika mifumo rasmi ya urasimishaji. Maziwa yamerasimishwa, yamekuwa rasmi, yamefahamika, ubora wake umepimwa, na hapa mbele yako utaona vifaa mbalimbali vya kupimia maziwa.
Tunayo lactometer ambayo inapima ubora wa maziwa, uzito wa maziwa, lakini kuna vitu vingine vingi hapa. Tunayo alcohol ambayo pia tunaitumia kuangalia ubora wa maziwa. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali, lakini tuna vitabu vya miongozo ambavyo vinawaelekeza kama ni mfugaji ng'ombe afugweje ili upate maziwa ya kutosha, lakini maziwa yaliyo bora. Tuzungumzie maziwa ya kutosha, tunazungumzia chakula bora. Lakini iko miongozo ya ukusanyaji. Ikiwa unataka kukusanya maziwa, unatengeneza kituo cha kukusanya maziwa, kituo kijengwe kwa namna gani, unapopokea maziwa yapokeleweje, yatunzweje, unaongezaje thamani na vitu kama hivyo. Tunawafundisha wadau mbalimbali namna ya kuongeza thamani. Unaweza kugundua, tumesema mwanzo kwamba ukiacha maziwa kwa masaa mawili yataharibika, lakini unaweza ukatengeneza maziwa yakakaa miezi 6 au zaidi katika maumbo mbalimbali au products mbalimbali, na ukapata maziwa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo badala ya kuyafanya yaharibike kwa muda mfupi, unaweza ukakaa nayo kwa muda mrefu ili yaendelee kutumika hata wakati ambapo maziwa yanakuwa hayapo. Tunafahamu hapa Tanzania kuna vipindi kama vya kiangazi ambapo maziwa yanashuka kwa sababu ya kukosekana lishe bora ya ng'ombe, kwa hiyo yanashuka. Wakati huo ndio tunahitaji sana products ambazo zimetunzwa na kukaa kwa muda mrefu. Upande wa uratibu, kwa vile tumesema kwamba tuna wadau, hawa wadau lazima tuwasajili. Lazima tuwasajili ili wafahamike. Wanapouza maziwa wafahamike, tujue ubora wake, ndio kazi yetu. Kwa hiyo hivi karibuni wizara imeanzisha mfumo wa usajili wa wadau. Kwa hiyo twende kwenye mfumo huo unaitwa Mifugo Integrated System. Mifugo Integrated System. Twende kwenye mfumo huo, ni rahisi kutumia, sio lazima sasa uje kwenye ofisi zetu kule tuliko. Unaweza ukafanya usajili ukiwa nyumbani kwako. Unasajili, utambulike, uwepo kisheria, ili tusifukuzane huko mitaani na kuleteana matatizo ambayo yanaweza kukwamisha biashara zetu. Tunataka tufanye biashara ambazo ni halali, biashara zinazotambulika.
Swali la mwisho, katika hawa wafugaji wa Tanzania na viwanda vya maziwa, kuna chochote kimeanza kutoa na maziwa ya unga au kwa upande wa maziwa ya unga bado tunategemea wenzetu?
Asante sana, tumejipanga vizuri. Nadhani mwaka huu tulionao, tukichelewa kidogo mwanzoni mwa mwaka ujao tutaanza kuwa na maziwa ya unga Tanzania. Hatutaki kusema kwa sasa, lakini ni watangazie wa Tanzania kwamba maziwa ya unga kutoka Tanzania yako njiani. Huko nyuma tuliwahi kuwa na maziwa ya unga Tanzania na tuliwahi kuyatengeneza. La sasa tunaingia huko, tunarudi huko kutengeneza maziwa ya unga kwa sababu ndilo hitaji kubwa sana la Watanzania. Tunakwenda huko hivi karibuni, muda ukifika tutawaita waandishi wa habari, tutawatangazia wananchi, mtafahamu kwamba bidhaa hiyo inatoka wapi, itakuwepo hapa Tanzania.
Wapenzi watazamaji, Wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi inafanya kazi nzuri. Unaweza ukaona vifungashio, yani vifungashio vizuri kabisa. Kwa mfano haya maziwa hapa, hata bila kuuliza tayari ni maziwa yana flavor ya vanilla, yameandikwa kabisa vanilla. Hapo nimeona kuna maziwa yana strawberry. Hapa kuna maziwa dai bwana, kwa kweli du, haya mambo mazuri sana. Strawberry unaiona hii nzuri sana, na vifungashio vizuri kabisa vinafanya ukiingia kwenye supermarket. Sitaki tuwe wabaguzi, yani kwanza kwamba tunabagua, lakini jamani Watanzania tujenge utamaduni wa kupenda chetu, jenga chetu. Ukiingia supermarket ukikosa kabisa maziwa ya Tanzania, ndio nunua maziwa yale ya jirani zetu. Yani tuanze tunywe maziwa yetu kwanza yaishe, yakiisha ndio tuanze kununua maziwa tunaoletewa. Haya maziwa yamesifiwa sana na msajili kwamba tuna maziwa mazuri. Hebu dada, naomba nifungulie tuone kidogo hayo maziwa. Yes. Haya ni yana strawberry.
Strawberry.
Hii strawberry mnaipata wapi? Au mnapaka paka rangi tu?
Hatupaki rangi, kuna ni strawberry kweli.
Strawberry kweli? Zinatoka wapi strawberry?
Tunapata kutoka kwenye maduka mbalimbali.
Wana maziwa ya strawberry. Strawberry ni matunda kama ya Ulaya Ulaya hivi. Msajili, haya maziwa nyie sio mmeleta mazuri tu kwa ajili ya maonyesho. Siku zote maziwa yenu yako hivi.
Kwa hiyo Bwana Mayalla, nadhani sasa umeona mwenyewe, na hawa ni wazalishaji wa ndani hapa Mbeya, wala sio mbali.
I say, yeah, I say kwa kweli.
Kwa hiyo bidhaa inapatikana hapa Mbeya, kiwanda kipo cha muda mrefu na Watanzania wanatengeneza maziwa haya.
I say, yani huku ilikuwa tu tangu siku ya kwanza. Jamani, wale ndugu zangu wa pale Mbeya pazuri, Wale ndugu zangu wa pale Mbeya pazuri, sasa kijiwe hicho mimi nimehama. Sasa nimehamia kwenye maziwa. Wale tunakutanaga Mbeya pazuri kwenye vile viti virefu jioni, sasa mimi nimeshahama, sasa nimehamia kwenye kunywa maziwa.